Lakini inawezekana kufanya harusi nzuri ya kufana bila kutumia gharama kubwa?
Watu ambao wana bajeti ndogo, wana hela ndogo, wanuie vitu vinavyolingana na uwezo wao. Changamoto inakuja hapa ni kwamba wengi wananuia vitu above their ability. Unataka kufanya vitu vikubwa. Pili, social base yako au watu waliokuzunguka, je, wana uwezo huo ambao unataka kuwafanya? Lakini cha tatu ni kuangalia jinsi gani ambavyo utaweza kumaliza shughuli yako. Je, nikimaliza hii shughuli nitamaliza na madeni? Nitamaliza niko vizuri au nitamaliza na madeni? Cha nne ni kuangalia swala zima la umuhimu wa baadhi ya vitu. Kwa mfano, unataka mapambo kila meza iwe na maua. Je, ni lazima kila meza iwe na maua? Au naweza tu nikaweka kila baada ya meza moja niweke ua moja? Kuna haja ya kutandika carpet ukumbi mzima au nitandike tu kikapeti sehemu ya kupitia? Chakula, je, kuna haja ya kuwa na wali mweupe, wali wa pilau, alafu tena nikawa na wali wa biriani, nikawa tena na wali, kuna wali pea nne zote zimejipanga. Je, ni lazima? Kuna vitu ambavyo ni vya lazima na kuna vitu ambavyo ni nice to have, ni vizuri. Kwa hiyo ni swala zima la kuangalia vitu vya msingi, na hata tunapoelekea kwenye uchumi baada ya corona, janga la corona, nafikiri itafika mahali ambapo watu watakuwa wamefunguka akili zaidi na kuanza kufikiria vitu vya msingi kwanza, mpaka hapo utakapofika kulingana na level ambayo unataka kuifikia.
Waswahili wanasema mjini shule, na maisha ya ndoa hesabu yake huanza punde tu sherehe ya harusi inapokwisha na wawili hubaki peke yao. Mtazamaji, unajua hesabu hii?